Ndoa ni makubaliano rasmi ya mwanamke na mwanamume kuishi pamoja kama mume na mke. Kulingana na jamii katika tamthilia ya Bembea ya Maisha, mwanamke anapoolewa anahitajika kuanzisha familia na mumewe. Anatarajiwa kujifungua watoto wa kike na wa kiume katika ndoa ya Yona na Sara. Tunafahamishwa kuwa wanajamii walimsema na kuwatafuna kama jigamu, huku Yona akiitwa ngumba na Sara kuitwa tasa. Hii ni baada ya kuoana na kukaa kwa muda mrefu bila kujaliwa na mtoto. Ukurasa wa 6.
Dina wa mwisho. Mwanangu, nikwambie nini? Sara ameitwa tasa, wakati mwingine yeye na mumewe wameitwa wagumba, japo shoka la ugumba limemwangukia yeye zaidi kuliko mwenziwe.
Ni wazi kwamba ndoa ya Yona na Sara ilinyimwa hadhi katika jamii ya kukosa mtoto wa kiume. Ukurasa wa 7.
Dina wa pili. Yaani yamesemwa mengi siku nyingi kama ilivyo ada katika jamii nyingine za Kiafrika. Ameketi, asiyejua safari ya Sara na Yona akielezwa huiona kama filamu. Kwa ufupi, Yona alifunga uchumba na Sara na hatimaye wakaoana na kuishi vizuri, ila milango ya baraka ya watoto ikakawia kufunguka. Tulivyo Waafrika, ikawa kuna waliolijua tatizo kuliko wenye tatizo. Kazi ikawa ni kuwasema, wakalaumiwa na kusutwa. Watu wakanong'ona na kusema kwa midani. Haikuwa rahisi kwa ukimya, lakini hatimaye Mungu akaridhia wakati wake aliouona bora. Vilaika vyao hivyo vikaja kuzaliwa kuwa watu wazima na kuvifidia vikapewa fikra pevu na bongo za sungura.
Kulingana na kizazi cha jana, mke anatarajiwa kujifungua watoto wa kike na wa kiume, hasa wale wa kiume. Ndoa ya Yona na Sara inasutwa na kukejeliwa na wanajamii kwa kukosa watoto wa kiume ambaye aliaminika angekuwa mrithi wa Yona. Ukurasa wa 8.
Dina wa tano kutoka mwisho. Ndivyo hivyo, hayakuishia hapo. Baada ya ile mvua ya baraka iliwanea watu, walianza tena kuwasema kuwa hawana mtoto wa kiume.
Wanajamii walitambua Yona kuwa mke ambaye angemzalia watoto wa kiume. Kulingana nao, Sara alikuwa ameshindwa kumzalia watoto wa kiume. Ukurasa wa 9 hadi wa 10.
Dina wa pili kutoka chini. Nilikuwa nimesahau, naam, hazikuisha kamwe. Watu walimtia Yona maneno kuwa lazima awe na mrithi. Walimtaka aoe mke atakayemzalia watoto wa kiume kwa kuwa kwa maneno yao, Sara alikuwa ameshindwa. Kiwa, kweli. Dina, sijui imekuwaje lakini haikupata kutokea hivyo licha ya minong'ono yote iliyokuwepo. Ila unyanyapaa ulimfanya Yona kupokea ulevi kwa mikono miwili. Kiwa, nao ukampokea. Dina, nikakuambia kwa mikono yote miwili. Wewe umekuwa ukampata Yona kipenzi cha mali, hakuwa nje.
Ndoa pia imesawiriwa kama kitu chema ingawa chenye changamoto zinazoweza kuvumiliwa. Sara anasema kuwa ndoa ni uvumilivu na wala sio watoto na hakuna ndoa isiyokosa ndoa. Sara anaivumilia ndoa yake na Yona anavumilia kuchapwa, kudharauliwa na kudhulumiwa. Sara anamvumilia mumewe hata baada ya dhiki hizo. Fauka ya hayo yote anamshauri Neema avumilie ndoa yake na Bunju. Vile vile Anamshauri Asna kumtafuta mume aolewe. Ukurasa wa 33.
Asna wa kwanza. Wewe hujui tunavyopendeza, nikitoka kibandani humu mamangu. Kule nje mtu hawezi kujua ninaishi vipi, wanajua nimetoka mtaa wa kifahari. Sara, kama huko ndiko kupendeza, basi niletee mtu akaninunulie leso kabla sijafa. Asna, ah we nawe, eti leso, leso nitakununulia mwenyewe.
Ndoa ya Neema na Bunju ni ya kizazi cha leo. Neema na Bunju wamesoma, wamehitimu na wameajiriwa na kuanza familia zao. Wanashirikiana katika masuala ya matumizi ya pesa. Bunju anashughulikia majukumu ya familia yake na Neema amemruhusu. Ukurasa 39.
Emma. Bunju wa mwisho kutoka mwisho. Emma, sijui mbona huelewi. Siku zote nimekuambia kimasomaso tena kwa lugha ya wazi kuhusu hili. Wajibu wangu kama mume nitafanya na nimejitolea kutekeleza kwa hali na mali kufikia hapo. Wewe unajua uzito wa majukumu niliyo nayo. Mshahara wako sikuombi wala sikupangii. Gharama zote zinaujua tu mfuko wangu.
Neema kutumia mshahara wake kuwasaidia wazazi wake. Ndoa katika tamthilia hii imesawiriwa kama uhusiano unaofaa kuleta heshima na uvumilivu. Bunju anamlalamikia Neema kwa kukosa kujulishwa kuwa mama mkwe wake anarejea kijijini bila yeye kujulishwa. Swala hili linakera sana Bunju na kumuona Neema kama mke asiye na heshima. Ukurasa 49 hadi 50.
Bunju wa kwanza. Bado ana uchungu. Hivyo hivyo moja huna shukrani tena. Nimekupa uhuru lakini uhuru huo unaanza kukulevya. Umeunda serikali yako ndani ya nyumba yangu. Mara nyingi uko nje kikazi. Unaniachia karibu majukumu yote. Hata mtoto mara nyingi mimi ndiye ninamsaidia kufanya homework. Umesahau kuwa mimi ni mimi. Mimi ni kichwa na kwamba wewe ni shingo. Ninaona ushataka kubelekwa, unasubiri siku ya siku. Neema, haya yote ni ya nini Bunju? Mbona hutaki kunielewa? Bunju, dalili ya mvua siku zote ni mawingu. Mimi niliona pale viwingu vilianza kujikusanya ili kufanya wingu kubwa jeusi.
Neema anasisitiza kuwa amempa mumewe heshima ya kutosha. Ukurasa 49.
Neema wa pili kutoka chini. Kwa sauti ya chini, Bunju, unatoa balagani zote hizi kwa nini? Mbona hunielewi? Tangu unioe heshima zako zote zimehifadhi, lipi sikutimiza?
Jambo la ndoa limewasilisha majukumu ya mke na mume katika ndoa ya Bunju na Neema. Mume ana jukumu la kuwatunza wazazi. Neema ana jukumu la kuwatunza wazazi wake. Ukurasa 28.
Bunju wa mwisho. Kwa mkazo, wewe soma yako na ya kuazima, lakini hiki kitovu changu kwa hilo simo mimi. Mshahara wako sikuombi, utakavyoupangia ni hiari yako. Nimekununulia gari jipya kabisa. Shughuli utakazolipangia ni maamuzi yako. Wewe si kama wale wanawake ambao hawana kazi wala bazi. Tangu hapo nimekupa kibali kuinua familia yako kwa huo mshahara wako. Sijateta wala kununua. Majukumu unayofaa kuyatekeleza nimejitwika mimi ili uweze kuziba Kimya. Kwa bahati nzuri wewe una kazi. Unaweza kuelewa changamoto za mishahara. Mimi nimeelewa kuwa licha ya kitita cha pesa unacholipwa mwisho wa mwezi, bado unajikuta mhitaji maana majukumu ni mengi. Kimya. Kumbuka nilikuachia mshahara huo ukasomeshe Asna mpaka ana digrii yake ingawa bahati ya ajira haijamfungulia milango. Salome naye nimemlipia karo shule ya upili na chuoni. Kwa bahati nzuri masomo yamemtwika akapita vizuri na hiyo first class. Ameishi nasi hapa akisoma hadi pale alipobahatika kupata ufadhili wa kwenda kuendeleza masomo yake ng'ambo. Katika hayo yote mimi ninajitahidi kukuelewa. Ingekuwa furaha iliyoje kama mimi ni vile vile unganielewa.
Ndoa pia imesawiriwa kama jambo linalojaa bugudha. Kulingana na Asna, ndoa imejawa na matatizo yasiyoweza kuvumilika. Anasema kuwa Buju ni mchoyo na asiyetaka kumsaidia mtu. Ukurasa 33.
Asna wa pili kutoka juu. Ah, nawe mama, eti leso. Leso nitakununulia mwenyewe. Sara, yako sitaki, nataka ya mume wa mwanangu. Asna, anacheka. Buju hajakununulia. Sara, yavunjwa haitoshi. Mama. Asna, huku akimwangalia mama uji. Si useme tu kwamba Buju ni mkono birika.
Anamweleza mamake kuwa amedhoofishwa na mateso aliyoyapata katika ndoa yake, ukurasa 53.
Asna wa tatu kutoka juu. Asna wa pili kutoka juu. Angalia mama, madaktari wamekueleza chanzo cha maradhi yako haya. Ndoa imeyatia ndoa maisha yako. Imekuletea msongo wa mawazo kwa kukaripiwa na hata kupigwa na baba. Sasa mimi ninataka uhuru wangu na sitataka kupigwa kichapo cha mbwa mara kwa mara mpaka nipate ugonjwa wa moyo. Matokeo yake ni haya. Kuna raha gani kama maisha ni kugeuzwa ngoma ukapigwa kwa fujo yote mpaka ukapasuka?
Hali hii imemfanya Asna kusawiriwa kama msichana anayetaka kuyajenga maisha yake bila mume. Ukurasa 53.
Asna wa pili kutoka juu. Angalia mama, madaktari wameeleza chanzo cha maradhi yako haya. Ndoa imeyatia ndoa maisha yako. Imekuletea msongo wa mawazo kwa kukaripiwa na hata kupigwa na baba. Sasa mimi ninataka uhuru wangu na sitataka kupigwa kichapo cha mbwa mara kwa mara mpaka nipate ugonjwa wa moyo. Matokeo yake ni haya. Kuna raha gani kama maisha ni kugeuzwa ngoma ukapigwa kwa fujo yote mpaka ukapasuka?